Pamoja na ya kimichezo. Karibu sana nikujuze taarifa ambazo nimekusogezea kwa siku hii ya leo, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na Jose Luis Miquissone, mchezaji huyu aliyekuwa akikipiga katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi misimu iliyopita, lakini pia ameonekana kucheza katika klabu ya Al Ahly ya pale nchini Misri. Sasa ishu yake imeweza kuwekwa wazi ikiwa ni baada ya tetesi nyingi sana kuhusishwa na mchezaji huyu pamoja na klabu yake ya zamani ambayo ni klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Taarifa hiyo niko nayo, lakini pia niko na taarifa inayomhusu kocha Zoran Maki na taarifa pamoja na salamu ambazo ameweza kuzituma kwa klabu ya Young Africa kuelekea ile siku ambayo watakuwa wanakwenda kufanya ufunguzi wa ligi kuu huku wakicheza Ngao ya Jamii. Karibu sana nikujuze taarifa hii sasa kwa undani kabisa. Imefahamika ama imeelezwa rasmi kabisa, na hii tunaweza kusema ni official, klabu ya Al Ahly imetangaza kuweza kuwauza wachezaji wake watano, lakini miongoni mwa wachezaji ambao huenda wakauzwa na klabu hiyo ya Al Ahly ya pale nchini Misri ni Jose Luis Miquissone ambaye kwa klabu hiyo alionekana kutokuwa na mafanikio makubwa baada ya kuachana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Taarifa mbalimbali zilikuwa zikisikika huku na huku kuhusiana na ishu nzima ya Jose Luis Miquissone, mara nyingi akihusishwa na klabu ya Simba pamoja na Yanga kwamba huenda wakahitaji kumrudisha tena mchezaji huyo katika kikosi kimoja kati ya hivyo viwili ambavyo nimevitaja, Yanga au Simba, ili kushiriki katika michuano na ligi kuu Tanzania bara kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Ikumbukwe Ahmed Ali, msemaji wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi, alikwisha kuzungumza na kusema kwamba lolote litakalozungumzwa na Al Ahly kuhusiana na mchezaji Jose Luis Miquissone, klabu hiyo itakuwa tayari kuweza kumrejesha ili kuendelea kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa kuwa alikuwa na mafanikio makubwa alipokuwa akicheza katika klabu hiyo na kuifanya klabu hiyo kuweza kutoa ubingwa mara kadhaa mfululizo. Na sasa imeelezwa kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi huenda ikalirudia tena dili hilo baada ya kuonekana limefifishwa kwa muda kidogo kutokana na taarifa za Jose Luis Miquissone kutokufahamika vizuri, kwa sababu klabu yake ilikuwa bado inahitimisha ama inamalizia ligi ambayo kule Misri iliweza kuchelewa kidogo tofauti na sehemu nyingine ama tofauti na nchi nyingine. Hivyo issue ya Luis Jose Miquissone ilikuwa kama vile wameimute ama wameweza kuipotezea kwa muda, lakini kwa sasa moto umeamka tena. Jose Luis Miquissone endapo atauzwa na klabu ya Al Ahly, basi Simba wana nafasi zaidi ya kumpata kwa sababu tayari mchezaji huyo alishathibitisha muda wote ana uwezo wa kurejea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi na kutumika tena hapo. Hivyo lolote linaweza kutokea. Na kwa sasa Al Ahly imepanga kuweza kusajili wachezaji wapya saba kuelekea msimu unaokuja wa mwaka 2022 2023. Luis Jose Miquissone atachukuliwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi au itakuwa tofauti? Taarifa hiyo tutakuletea moja kwa moja kupitia hapa Zuma Online TV. Lakini tayari tetesi za ndani kabisa zinaeleza kwamba mazungumzo dhidi ya mchezaji huyo tayari yamekwisha kuanza na huenda mambo yakiwa mazuri basi akaonekana tena kucheza katika dimba la Mkapa ama akaonekana kucheza pia katika ligi ya nyumbani ama ligi ya Tanzania bara kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Hivyo mashabiki wanapaswa kutulia na kufahamu kwamba tutaendelea kukupa taarifa na endelea kufuatilia kwa ukaribu zaidi. Lakini pia nina taarifa kumuhusu kocha mpya wa klabu ya Wekundu Msimbazi. Huyu tunaweza tukasema sio mpya tena kwa sababu tayari amekwisha anza na kikosi hicho cha Wekundu Msimbazi na wamekwisha kufanya mazoezi ya kutosha kwenye pre-season na tayari wanarejea nchini kwa ajili ya maandalizi ya siku ya Simba, lakini pia kwa ajili ya maandalizi ya mechi ya kwanza ama mechi ya ufunguzi dhidi ya klabu ya Yanga. Sasa ni kipi ambacho ameweza kukizungumza? Ametuma salamu nzito na ameweza kuzungumza na vyombo vya habari kuhusiana na klabu ya Yanga, huku akisema sio klabu ya kubeza, lakini yeye amejipanga vizuri. Hapa namnukuu, anasema: katika kufahamu umuhimu wa mchezo na Yanga, nimetenga muda wa kutosha kuangalia mechi zao ikiwemo zile nne zote walicheza na sisi msimu uliopita. Naenda kufanya nini? Hilo tusubiri hadi siku ya mechi, kwani hizo ni kama silaha zetu Simba tu. Ameweza kuzungumza hivyo na hakuweza kufunguka moja kwa moja kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi itafanya ama itatumia mbinu gani kuikabili Yanga pale ambapo watakutana rasmi katika ufunguzi ama katika mechi ile ya kwanza ambayo itakuwa ni ya ufunguzi wa ligi kuu Tanzania bara. Kumbuka Simba Sports Club wamekaa Misri kwa muda wa wiki zisizopungua 3 na sasa wanarejea nchini Tanzania kwa ajili ya maandalizi, huku wakiwakosa baadhi ya wachezaji ambao hawakufanikiwa kabisa kuingia kambini, akiwemo golikipa namba 1 Aishi Manula Kutokana na majukumu aliyokuwa nayo katika timu ya taifa, hivyo kushindwa kuhudhuria pale Misri. Lakini pia baadhi ya wachezaji ambao Simba imekwisha kusema kwamba itaachana nao rasmi, akiwemo Kope Shimba Mugalu, lakini pia akiwemo Meddie Kagere pamoja na Tadeo Lwanga ambao kwa sasa wako nchini Tanzania kwa ajili ya mazungumzo zaidi kufahamu kama msimu wa mwaka 2022 2023 klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi itaendelea kuwa nao ama ndio wamefika tamati ya kuhudumu katika klabu hiyo. Sisi Zuma Online TV tutaendelea kukuletea taarifa hizi kwa undani zaidi. Cha msingi hakikisha umesubscribe, lakini pia umeigusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunakuwa tunaziweka. Lakini pia nilisema ukituma komenti yako moja kwa moja nitakuwa naisoma kupitia hapa hapa Zuma Online TV. Na nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kutuma komenti yako ya maana sana, na mimi bila iana sichagui, sibagui komenti yoyote ambayo inakuwa katika maadili, basi moja kwa moja nakuwa naisoma kupitia hapa Zuma Online TV. Na naomba nipitie komenti za wadau ambazo wameweza kuzituma moja kwa moja, tukianza na huyu anaitwa, haya, mfuasi wetu sana huyu. Haya, anaitwa Ben Joseph Msengezi, anasema yuko Mbeya. Anasema tunamtaka Manzoki, Simba toeni hiyo fedha, uzembe utatugharimu. Haya, ameweza kuzungumzia kwa issue nzima ya Cesar Manzoki, mchezaji huyu ambaye anapiga katika klabu ya Vipers. Niko na habari inayomhusu Cesar Manzoki na nitakuwa nakujuza leo hii hii, usibanduke, endelea kufuatilia Zuma Online TV. Ben Joseph, lakini pia wasalimie sana hapo Mbeya. Haya, huyu anaitwa tena ni Ben tena ametuma, anasema tunamshukuru sana Mo long life na Zuma long life. Haya, asante sana kwa kututakia maisha marefu. Basi na mimi nikwambie Beni, na wewe pia uwe na maisha marefu sana. Nitakuandalia zawadi nzuri sana. Sisi Zuma Online TV tutakuandalia zawadi bomba sana kwa ajili yako. Endelea kufuatilia Zuma Online TV, utajishindia zawadi bomba sana ambayo nitakwambia. Huyu anaitwa Seba Muhale anasema naikubali sana chama langu la Simba Sports Club mnyama. Haya, asante sana Seba, endelea kufuatilia Zuma Online, pia utapata taarifa nyingi sana kuhusiana na chama lako ambalo unalikubali. Nikushukuru sana wewe ambaye umetuma komenti, nikushukuru pia wewe ambaye umesubscribe. Nikushukuru zaidi wewe ambaye umeweza kubonyeza na alama ya kengele kwa ajili ya kuwa sehemu ya familia ya Zuma Online TV. Lakini wewe ambaye hujafanya hivyo, hakikisha unafanya hivyo, unajiunganisha na familia hii kubwa ya Zuma Online TV, alafu unapata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunaziweka kila zinapojiri. Kwa sasa nikutakie tu mchana ulio mwema kabisa, usio na bugdha yeyote. Asante.